Leo tumefika hapa Chuo cha Diplomasia kukutana na wanachuo wa chuo hiki pamoja na wahadhiri wa hiki chuo, na lengo kubwa ya kukutana nao ni kuelimisha masuala mbalimbali yahusuyo kodi. Kama mnavyofahamu, swala la kodi ni kitu ambacho kinahitaji kuelimisha wananchi na jamii zote katika ngazi zote na kila wakati, na ilikuwa ni fursa ya kipekee kupata nafasi ya kuzungumza na jumuiya ya hapa Chuo cha Diplomasia, na naamini mengi ambayo tumeyazungumza yatafanya wale ambao walihudhuria kuwa na uelewa zaidi kuliko walivyokuwa kabla ya kuhudhuria mkutano wa leo. Katika mambo ambayo tumeyazungumzia makubwa, kwanza kufahamu nini maana ya kodi, inatozwaje, aina za kodi mbalimbali, namna ya kujenga uzalendo wa ulipaji wa kodi, na vile vile wajibu wa kila raia na mwananchi katika swala zima la kushiriki katika ukusanyaji wa mapato au mchango wake katika kuhakikisha kwamba kodi sahihi inakusanywa. Lakini jambo lingine ambalo ninajaribu kuwafahamisha ni kwamba kodi yao wanapoilipa au inapokusanywa inaenda kufanya nini, na wajibu wa mwananchi baada ya kodi kukusanywa ni kudai haki yake, kwa maana ya kwamba kodi imefanya jambo gani. Na anapoona kwamba kodi yake imefanya kazi, hakika anakuwa na moyo wa kuweza kulipa tena na kumshauri mwingine au kumshawishi mwingine kulipa kodi, ili hatimaye wananchi wote wawe na uzalendo na utamaduni wa kulipa kodi na kuepuka vitendo ambavyo vilikuwa vimezoeleka siku za nyuma, ambapo watu walikuwa wanakwepa, wengine wananemeka wenyewe. Lakini sasa hivi utamaduni unajengeka kwa sababu tunaona vielelezo, tunaona miradi mikubwa inafanyika ambao ni vielelezo wa matumizi ya kodi. Tunaona sasa wananchi wanatambua ndege zinanunuliwa, hospitali zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, elimu ni bure kwa watoto wetu, ni kwa sababu kodi inalipwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanatambua kodi yao inafanya nini, lakini vile vile wanapotambua inafanya nini, wawe na moyo wa kulipa na kuhakikisha kwamba wale ambao wanakwepa wanatoa taarifa nani anakwepa, ili hatimaye sheria ichukue mkondo wake na wenyewe wawe sehemu ya wale ambao wanalipa kwa sasa. Wale ambao hawajasajiliwa katika ulipaji wa kodi na wenyewe waweze kujisajili. Wale ambao hawatoi risiti tuweze kuwajua na watoe risiti, waweze kutoa risiti, kwa sababu kutoa risiti kama mauzo yako, hakika huo ni udanganyifu na ni lengo kubwa ni kukwepa kodi. Kwa hiyo ukiweza kutoa risiti kwa usahihi, maana yake ni kwamba kodi itakusanywa kwa usahihi. Lakini vile vile mwananchi, wajibu wa mwananchi kudai risiti, si asubiri tu kwamba apewe risiti au asipewe risiti au apewe risiti kwa kiasi pungufu na kile ambacho amelipia, isipokuwa apewe risiti kwa kiasi halisi ambacho amelipa, kwa sababu risiti ile sio tu kielelezo kwa ajili ya kile alichokilipa, lakini pia ni ushahidi wake endapo itatokea tatizo kwamba labda kuna msako nini na nini, basi itakuwa rahisi zaidi kutambua kodi gani amelipwa. Ni haki ya mwananchi au mfanyabiashara anapokadiriwa, kama anaona makadirio hayako sawasawa, anao wajibu wa kulalamika au wajibu wa kukata rufaa, na wajibu huo unamlazimu aidha aende kwa meneja wa kituo husika au mkoa husika au kama ni wilaya kwenye wilaya. Lakini vile vile bado anao nafasi, akishindwa katika ngazi hiyo, ana nafasi ya kwenda kwa kamishna wa kodi husika kupeleka malalamiko yake. Kama itashindikana, basi tunaye kamishna mkuu ambayo ni ngazi ya mwisho ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambako anaweza kupeleka malalamiko yake na akafikiriwa na yakafanyiwa kazi ili kupata ufumbuzi. Kama ataona ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ngazi zote bado hajaridhika, viko vyombo nje ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao vinashughulika na malalamiko ya kodi, ikiwemo makadirio. Kwa mfano tunazo mahakama ya rufaa ya kodi ambayo Tax Appeals Tribunal, na ambayo inaweza kumsikiliza ikachambua na hatimaye ikatoa haki. Kwa hiyo wananchi tunawasihi sana waweze kuwasiliana na Mamlaka ya Mapato Tanzania pale ambapo wanaona kama makadirio ya kodi labda hayakufanywa kwa haki, kwa sababu lengo ya kukusanya kodi ni kukusanya kodi kwa haki. Hakuna mwananchi anatakiwa kuonewa kwa namna yoyote ile, isipokuwa akadiriwe kwa haki na aweze kulipa kwa hiari kwa kitu ambacho ni sahihi kutokana na mapato yake.
Jina naitwa Dr. Bernard Achula, ni kaimu mkurugenzi wa Chuo cha Diplomasia. Tuliamua kama Chuo cha Diplomasia kusaidia serikali ya awamu ya tano ya Dr. Magufuli kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kulipa kodi, kwa sababu kama mnavyokumbuka amekuwa amesisitiza sana tulipe kodi ili Tuweze kujenga nchi yetu kwa mapato yetu ya ndani, tusitegemee misaada. Sasa kama chuo cha diplomasia tulikutana tukasema tuanze sasa kumsaidia Mheshimiwa Rais kuwaelimisha wananchi, na tulianza kwa wanafunzi wetu, na tutafanya kitu hiki mara kwa mara ili wananchi wote waone ulipaji wa kodi ni jambo la uzalendo, kwa sababu bila uzalendo hatuwezi kulipa kodi, na bila kulipa kodi hatuwezi kufanya miradi yote mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano inayatekeleza na itatekeleza. Kwa hivi tumeshukuru kwamba tuliomba TRA waje hapa kwetu na Bwana Kayombo amekuja, na mnavyoona tumekaa naye na umeona changamoto ambazo wanafunzi wetu wameziuliza na wameonyesha ari yao kubwa ya kutaka kufahamu hali ya mapato ya Tanzania. Kwa hivi tunatoa mwito sasa kwa wananchi wengine wote wenzetu, tumsaidie Rais Magufuli katika ari yake ya kujenga uchumi wa wakati mwaka 25 kwa nchi ya Tanzania, kwa kupitia mapato yetu ya ndani tuweze kujitegemea kama Rais Nyerere marehemu alivyokuwa ndoto yake ya kutaka Tanzania tujitegemee sisi wenyewe, na ndio maana tumeanza leo mchakato huu na tutaendelea.